Anapenda kuwapigania watu wa Mwala, na ndio maana mnaona pesa kutoka serikali kuu nyingi sana zimekuja hapa Mwala kupitia uongozi wa Kawaya. Lakini niseme neno moja kabla sijaenda, kwamba kule kwetu mkoa wa Magharibi sisi wote tumekata kauli mbiu kwamba tunaenda kushikilia Mheshimiwa William Samoei Ruto ili apate hatamu yake ya pili, aendelee na ile kazi mzuri ambaye anafanya. Na pia tuseme kwamba nyinyi ndugu zetu wa Ukambani, tunawaomba msiwachwe nje ya serikali ambayo William Samoei Ruto atatengeneza 2027.
Weka nyimbo ya kale.
Yule jamaa Mkabila alikuja akatembea hapa Ukambani akawaambia kura yenu ni kidogo namna hii, haiwezi enda pahali popote. Wakati ambao alitimuliwa, yeye akakuja akawaita cousins. Nyinyi ni cousins wake? Sisi tukiona wakitembea wanajiita United Opposition. Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto anapanga mambo ya afya, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya masomo, au wanaungana ati tuungane tuweze kupinga. Hawana sera, hawana ajenda, hawana maono yote ya kuendesha Jamhuri ya Kenya. Hao wengi wao ni wakora, ni matapeli, ni wakabila na hawafai katika kuonekana popote katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi naomba nyote tushikane pamoja, tumuinue Kawaya, tumchague tena na tumchague William Samoei Ruto. Sasa nikisema William Ruto, nataka mseme two term. William Ruto! William Ruto!
Huyo ndiye anaitwa Mugabe. Hebu sema Mugabe. Anatosha atoshi? Mnataka alale hapa kwenu? Hapa hapa Mwala iko kitanda. Mtampanga huyu mungwana alale hapa? Hebu mnionyeshe kama mnangependa alale hapa Ukambani. Ukambani oye! Wacha niwaitie seneta mama mrembo anaitwa Tabitha. Wekee music ya Kikale tuone kama naita nyinyi mkuja hapa. Hebu weka. Hebu simama hiyo muimbe Kale kidogo. Naomba wabunge.
Hiyo tunaenda aje?
Unaenda. Unajua ni mbio. Unajua hiyo unafanya namna hii.